Haya, Mulembe oye! Kwanza kabisa mimi nashukuru sana, nashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi kukuja kwa mkutano huu wa Mulembe People's Assembly. Na tumesema kabla mkutano uanze, ni vizuri niwaelekeze ndio mjue agenda ya mkutano ni nini. Kumekuwa na propaganda mingi kwamba mkutano huu sijui uko na agenda gani, mkutano huu uko na agenda gani. Ningependa kabla viongozi wengine waongee, ningependa kuset the agenda straight so that I can take responsibility of this meeting. Sasa niendelee nisiendelee? Niseme nisiseme? Bas, nyinyi mnajua vizuri sana ya kwamba huu mkutano kwamba tumeuita Mulembe People's Assembly, maana ni kwamba wale viongozi ambao walichaguliwa kutoka MCAs, MP mpaka juu wako na assembly yao kule Nairobi na wako na assembly yao hapa. Lakini baada ya vile tuliona kwamba nguvu iko kwa wananchi, tukasema kwamba pia sisi kama jamii ya Mulembe tuwe na assembly yetu ya wananchi ambayo wananchi watakuwa wanakutana kusema mambo yao, wanakuwa na resolutions zao, ndio wanaambia wale viongozi ambao wako kule juu ile kitu ambayo inafaa ifanyike. We want tuwe na assembly yetu, tusemezane, tusiwe na ile hasira ndani yetu kwamba hatuna mahali penye tunaweza ongea mambo yetu kama jamii ya Mulembe. So sisi tukasema kama viongozi, mliona juzi tumekuwa na shida Kenya nzima, tumekuwa na watu ambao walikuwa na hasira juu ya mambo mengi, watu wakafanya maandamano, wakasema kwamba hawataki vipengele fulani katika zile kanuni ambazo zimetungwa kule National Assembly, na mkaona Kenya yetu karibu hata ichomeke, karibu tupoteze hata Kenya yetu. Mliona rais ilibidi avunjilie mbali hata baraza la mawaziri kwa sababu wananchi walikuwa wameongea. Na mimi baada ya kuvunja hiyo baraza la mawaziri na Kenya kukua mahali penye tuko sasa hivi, tumeanza kujenga Kenya yetu tena. Na kujenga Kenya yetu, mimi kama kiongozi ambaye niko pale juu, Natembeya ako hapa, tuko na viongozi wengi wa bunge wetu, tulijivuruta kando kidogo, tukasema vile tunaanza kujenga serikali mpya, ni vizuri tujiite kando kama jamii ya Mulembe, tujiongeleshe, ndio tukienda pale kwa meza tunaenda kama tuko united and we have a better bargaining power pale kwa meza. Tulisema tukienda moja moja tunanunuliwa kando kando, halafu jamii inapoteza. So sisi tukakutana kule Nairobi baada ya mkutano wa last week, tulikuwa na viongozi wote ambao tunasema we are the new generational leaders. Tukakutana na tukasema tukuje tusikize wananchi wetu wanataka kutuelekeza namna gani as we form this new government. What is our share in this government? Lakini nataka kusema kwamba hatutaki kwamba ati serikali, tukiunda serikali, wakipatia Cleophas Malala nafasi ati Waluhya wote wameshashiba. Hatutaki kwamba Natembeya akipata nafasi Waluhya wote wameshashiba. Tunataka sasa tuwe na agenda ya maendeleo, kwamba tuache sasa siasa ya huyu amechaguliwa ati sasa tumemalizana na Kakamega County. Tumekubaliana hivi Kwamba we've come to make a proposal to you ya kwamba sisi kama jamii tunataka tukae chini tuangalie katika budget ya 2024 2025, tunataka tutoe projects zote za Western Region, tujue Western Region tumewekewa nini kwa hii budget ya hii mwaka, ndio tujue kwamba kwa zile mabarabara ambazo zinaundwa Kenya nzima za Western Region ni ngapi, kwa zile hospitali zinaundwa Kenya nzima za Western Region ni ngapi. Hatutaki kwamba tuende pale kwa meza, Cleo kwa sababu ni katibu mkuu wa chama cha UDA, kwa sababu wako hapo, basi Western Region imeshasotiwa. Mshahara yangu peke yake haizi saidia watu wangu. We want to have an assembly of people who can monitor development that will come to Western Region, so that wakati wa siasa ukifika in 2027, we shall be able to make a decision and know kwamba wale viongozi ambao wanataka kura yetu, je, wameleta maendeleo ama hawajaleta maendeleo?